Mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio leo tuko naye Prophet Gwada Ogot aka Enoch Ra ama ni Enoch Ra.
Ra.
Alright. Tuanzie hapo kwa aka Enoch Ra. Tuanzie hapo kwa aka. Tunangoja kusikia inamaanisha nini?
Enoch Gwada ni majina zangu za kuzaliwa.
Okay. Gwada Ogot.
Gwada Ogot.
At least hizo tunajua ziko kwa kitambulisho, eh? Okay.
Lakini Enoch Ra ni jina ambalo natumia kuandika vitabu kwa sababu mimi ni mwandishi wa vitabu.
Naam. Alright.
Nimeandika kitabu yangu ya tatu imetoka karibu miezi miwili iliyopita, ambayo inaitwa The Cannabis Testament.
The Cannabis Testament.
Testament, Great Light of Canaan.
Yes.
La pili lilikuwa naitwa It's about the history of cannabis and the future of cannabis.
It's about what? Okay.
Yes, the future prospects ambayo uchumi yetu itapata
Kutokana na cannabis.
na kufunguliwa ama kuwa legalized kwa cannabis.
Okay.
Hiyo ndio subject ya kitabu ya tatu ya kutoka.
Aha.
La kwanza lilikuwa linaitwa
Umeibeba kwa gari? Uko na kopi?
niko na kopi kwa gari.
Ah, basi producer Voki tafadhali tunataka kopi ya hiyo kitabu.
Yes.
Yes.
La kwanza ilikuwa inaitwa kitabu ni ile hiyo ilitoka 2012. Hiyo ilikuwa inaitwa The Push for Executive Term Limits in Africa, ambayo ndio presidential term limits ama, lakini sana sana kwa kiutaalamu inaitwa executive term limits, sio presidential term limits, kwa sababu maneno ya term limits sana sana zinaangazia kwa wale ambao wana hold executive power, sio No, that one I don't have a copy here.
Okay. In Africa. Okay. You also have a copy of that?
What I have a copy only here ni yeah, The Great Light of Canaan, the Cannabis Testament.
Oh, okay. Hiyo ya cannabis. Okay.
Yes.
Na kitabu ya kwanza?
Ya kwanza ndio ilikuwa inaitwa The Push for Executive Term Limits.
Okay.
La pili lilikuwa inaitwa Luo Great Light of Nations, na la tatu ni The Cannabis Testament.
Okay.
Yes.
Tutazungumzia kuhusiana na executive term limits, manake hiyo conversation imeanza. Prophet Gwada Ogot.
Yes.
Kwa hivyo wewe ni prophet?
Ndio, mimi ni prophet. Kitabu langu, kitabu cha pili, hiyo ya Luo Great Light of Nations, ilikuwa na prophecies nyingi sana.
Yeah.
Moja nilikuwa nimeandikia maneno ya kuja kwa magonjwa ya corona. By 2017 nilikuwa nimeandika. By 2017, 2018 nilikuwa nimeandika kuanguka kwa Raila na Uhuru kwa kura ya 2022. Nilikuwa nimeandika maneno ya floods. Nilikuwa nimeandika maneno ya locust invasions ambayo zilikuwa zishafanyika, maneno ya kujenga meli mpya katika poti ya Kisumu na Lamu, maneno ya recovery of railway land and housing, maneno ya judicial reforms.
Yeah.
Nilikuwa nimeandika maneno ya painting cities in two colors ambayo imefanywa Mombasa, Kisumu na Nakuru.
Mombasa ile ya white and blue.
Ya white and blue ilikuwa hiyo yote toka kwa kitabu moja.
Yes. Okay.
Yote yote yote. Maneno ya change of police uniform, maneno ya withdrawal of police roadblocks,
Uliandika hivi vitabu kabla hivi vitu havijatokea?
zote zote zote. By 2017 nilikuwa nishatoa hiyo kitabu na hizo prophecies zimeandikwa.
No, prophet. No.
Hii si ya kusema na mdomo. Mimi ni prophet ambaye anaandika.
Oh.
Kuna wale maprofet ambao wanasema kwa mdomo na zinafanyika, lakini mimi naandika vitabu na nasema vile itakuwa, na zote karibu 70% ishafanyika.
Okay.
Hata maneno ya land chaos ambayo inatokea nini, apartheid, nini, racism na land chaos in South Africa, vita ambao ziko katika the House of Saud in Saudi Arabia, the collapse of the dollar ambayo imekuwa a big issue across Africa, the withdrawal of African countries from using the francophone countries kwa kutumia the French franc, zote nilikuwa nishaandika zitakuja.
Okay, so una
Hiyo kitabu ya pili ina pages 800.
Wow.
Yes, it is 800 pages.
Ilichukua muda gani kuandika?
Karibu miaka minne mitatu.
Okay.
Karibu mitano actually.
Na kwa sababu ya jina la prophet, huwa tunasema kwamba what we know kuhusiana na maprophets ni kwamba unaonyeshwa ndo unasema au unaandika.
Yes, ndio.
Yako inakuwaje yani?
Ndio, kwa sababu nikiongea kwa masuala ya prophecy natumia jina Enoch Ra, kwa sababu naoneshwa na Mungu wangu, na Mungu wangu huyo ni jina lake ni Ra.
Rastafari.
Ra ambaye ndio basis ama ndio morpheme ambaye imeshika Rastafari.
Okay.
Yes.
So Mungu wako ni Ra.
Ra, God of creation.
Okay.
Yes.
Na unajua katika national anthem ya Kenya is a direct prayer to the God of creation, O God of all creation.
Yeah.
Na katika Biblia ukisoma kuna a specific God of creation.
Aha.
Yes.
Kitabu chako cha tatu, na kwa wale ambao ndo wanajiunga nasi, it's good kuambia kwamba tuko naye ndani ya studio asubuhi ya leo, Prophet Gwada Ogot aka Enoch Ra kutoka kwa Roots Party, chama cha Wajackoyah.
Ndiyo.
Tutakuja kuzungumzia hayo yote, lakini kitabu cha tatu kuhusiana na mambo ya cannabis. Do you smoke yourself?
I think there's certain things you do and there's certain things you don't do that labda hauoni haja ya kuambia watu, hayo ni yako.
Okay.
Sana sana yale ambayo nimeandika katika kitabu ni the economic, spiritual, industrial and medicinal benefits za cannabis na contribution ambayo itatupatia katika uchumi wetu ambao sahii inazidi kuzorota, na kusema ya kwamba that ndio solution ya kuhifadhi ekonomi yetu ya uchumi sahii.
Okay.
The only solution ambayo itatupatia instant gratification within one year is the planting of cannabis.
Okay.
Hiyo ishafanyika, tunaona impact ambayo imekuwako katika nchi kama Thailand ambayo imefungua cannabis na imepeana, Ministry of Health ya Thailand imepeana karibu mbegu milioni 6 kwa wananchi kwa bure ili waanze kupanda. Kila mtu amekubaliwa kupanda miti karibu 6 katika nyumba yake, ambayo hiyo inaitwa nationalistic model of legalization. Tumeona benefits ambazo zimetoka katika nchi kama South Africa ambao wamekuwa wakilegalize na policy tofauti ambazo tunaziona ziki implementiwa katika nchi tofauti tofauti duniani.
Okay.
President Biden pia aliwafungua wafungwa wote ambao walikuwa wamefungwa kwa bangi, akawaomba msamaha kwa sababu anasema polisi yao ilikuwa mbaya na ilikuwa deficient, na wote wamekuwa released with an apology na reforms ambayo ameinstitute kutoka na Attorney General wa America. Yes.
Kwa hivyo uko pro wavutaji bangi?
Unajua, what you may not know, one of the oldest ways of dispensing medicine ilikuwa ni kuvuta.
Okay.
Ukivuta ile moshi uipulize kwa mtoto akiwa na ugonjwa wa skin disease, anatibika hata wewe mwenyewe. So it is one of the oldest forms of methods of dispensing medicine, to smoke, to inhale and exhale.
Okay. Okay.
Yes.
Nilikuwa nafuatilia ya Thailand na kile ambacho wanasema kuhusiana na Thailand. So alipatiwa na minister wa health katika taifa la Thailand na akapatia farmers seedlings waende wapande.
Yes, Minister wa Health. Yes. Yes.
Na kile ambacho wanasema ni kwamba regulation imekuwa kidogo changamoto ya kuregulate matumizi ya bangi haswa katika taifa la Thailand, na ikasemekana kwamba inaharibu baadhi ya especially the young generation katika lile taifa la Thailand. Munasema munataka kupush for legalization ya bangi, lakini regulation ziko za kuona kwamba ndio hata kama mtakuwa muna push, manake kule wanafanya ile ambayo tunasema ni industrial na ambayo pia inatumika katika leisure, health na vitu kama hivyo.
Leisure, health.
Yes, Prophet.
Unajua kuna strands mbili za cannabis sativa ambazo zinatumika dunia nzima. Moja inaitwa indica forma. Hiyo indica forma ndio huvutwa na ndio ina medicinal properties ambazo zina nguvu tofauti tofauti, lakini zina ni a universal base ya kumix madawa.
Okay.
La pili ni hemp ambayo ndio inatoa industrial products.
Yes.
Hiyo ndio inatoa products kama clothing material, twine, cannabis oil ambayo inatumika kwa mwili, cannabis oil ambayo inaweza tumika kwa ku propel diesel engines, ambayo inatumika kwa car manufacturing na nyingi ambazo zina matumizi nyingi, zote siwezi kuzisimulia sahii.
Yeah.
But hiyo ndio solution tuna propose na tulikuwa tumepropose kama Roots Party, that hiyo ndio solution ambayo itasaidia Kenya kutoka katika hii hali ya umaskini, kwa sababu the only crop that can give you a good return within a very small piece of land, hata kama ni quarter acre, is cannabis.
Okay. Okay.
Ukipanda mahindi eka moja, hiyo ni ya kula, that is not much. Ukipanda mtama and all the other grains ambayo tuko nazo, hizo sana sana huoni kama zina fulfill the economic needs of the whoever ameplant na za farmers.
Okay.
Lakini boza ama bangi ikipandwa within the smallest space, utakuwa na matokeo mazuri ambayo itakupatia nafasi ya kujilisha, kuprovide for your family na kila kitu ambayo utakuwa ukitaka.
Alright. Kwa sasa tuambie watu wakapande because it is still illegal.
It is still illegal and see, this book imetolewa sana sana ikiangazia maneno ya legalization, kwa sababu unaona bangi ilifungwa karibu 70, 1961 mpaka wa leo.
Yes. Okay. Okay.
So hakuna literature ambayo sana sana ina originate kutoka Africa na sana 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 across the world ambayo inafundisha watu what are the benefits and what are the weaknesses ambayo unaweza kutana nazo ukiwa unapanda.
Alright. Okay.
Yes.
So hayo ni kwa wale ambao watanunua kitabu watajua mengi kuhusiana na hayo. So umetoka katika chama cha Profesa George Wajackoyah.
Yes.
Okay. Na mulikuwa na mengi ambayo yeye binafsi alikuwa anasema kwamba anataka kupigania kiti cha urais katika taifa la Kenya, na alikuwa na mengi labda ambao alikuwa mwenyewe anasema anataka kutekeleza. But wananchi wa Kenya wakaamua Rais Dr. William Ruto ndo ataongoza at least kwa hii miaka 5 kabla ya kuelekea katika uchaguzi wa 2027. Umeishi katika hili taifa, one year down the line na miezi kadhaa labda ya uongozi wa Dr. William Ruto, the country is headed in the right direction?
Kuna mahali nyingi ambazo utapata kama katika sekta ya ukulima, unaona amejaribu kuleta mabadiliko tofauti tofauti, sana sana kwa maneno ya kuavail fertilizer na kufocus kwa agriculture.
Okay.
Lakini kuna areas zingine ambazo lazima pia zitengezwe ama ziangaliwe zaidi vile
Amepatia fertilizer kwa wakulima.
amewapatia fertilizer kwa bei ya chini kidogo kushinda vile ilikuwa mbeleni.
Yes.
Lakini kuna masuala ya governance ambayo watu wamekuwa wakitetea na sana sana uongezaji wa nini wa bei za bidhaa ambayo imekuwa sasa ni shida katika nchi nzima na inaleta hofu na wasiwasi katika nyoyo za wananchi. Hapo sana sana inafaa waangazie. Sana sana haya yanatokea kwa sababu siku za kura wanasiasa wote, naye pia Ruto na wenzake katika chama chao cha Kenya Kwanza walijitokeza wakiomba wananchi ridhaa ya kuwaongoza. Na katika kuomba hiyo ridhaa walikuja wakaweka promises tofauti tofauti ambao watatimiza wakiingia. Sana sana hiyo ndio watu wanatumia sana kumjudge performance yake. Ya tatu ambayo watu wanasikia wakililia sana ni maneno ya ukabila. Watu wanasema labda anaangazia watu wa kwao sana kupewa nafasi katika mistari za kazi na zingine bila kuangalia Kenya nzima. Na hayo sana sana yanatokea na matamshi
Lakini tukiangalia baraza la mawaziri liko na Face of Kenya, kuna wengi kutoka katika yes.
ziko na Face of Kenya, lakini at the executive level, technical level, sana sana unapata watu wana complain hiyo maneno ya shareholding. Unaona wale ambao wanaitwa shareholders wanapewa priority kushinda wale ambao hawaonekani kama shareholders. Sasa utapata kuna certain faults ambao unaweza correct, lakini tukiendelea na ile mwito wetu katika siku za campaign, ni vile sasa yeye ndio rais wa Kenya, ni afikirie sana na baraza lake la mawaziri na bunge wafungue, wa legalize cannabis ili ipatie watu matumaini mapya katika maisha yao, sana sana vijana. Maneno ya regulation, the best form of regulation ni social ama socialization, sio legislation. Sana sana hapa tukiangalia maneno ya control, tunaangalia kama lazima ikuwe legislated, lakini society pia ina inbuilt mechanisms ambayo control nao vijana. Sana sana hata ukiwa mtaani ama ukiwa nyumbani, ukinywa pombe saa 4 asubuhi, society yenyewe itakashifu na wewe mwenyewe utaogopa, utaanza kunywa pombe yako jioni.
Yeah.
Naye pia ni bangi ama sigara. Ukiwa umevuta sigara, kuna mahali ambao huwezi kukaa. Bangi pia lazima itakuwa subjected, wale wakitaka kutumia lazima watakuwa na njia za society kuregulate.
Okay.
Lakini zote sio lazima hizi idea zote zitoke kutoka kwa serikali. Tunaweza kuwa na public participation, hata kama ni town hall meetings ama kuweko na jopo kazi ama task force ya kwenda ikiangalia katika counties maoni ya wananchi, ama kukiwa kubaya sana tufanye hata referendum, tusikie maoni ya wananchi ile participate, kwa sababu hii decision itakuwa na direct impact kwa maisha yao. Bangi ikifunguliwa, Bei ya school books na publication zitarudi chini kabisa kwa sababu ya hemp material is nearly 70 times harder than paper material. So it will
But kuna vitu mingi sana za kuconcentrate, Prophet, kando na bangi. Kuna vitu mingi sana za kuconcentrate.
Sana sana the first thing ambayo tunaangalia, kama kuna shida ama kama kuna ugonjwa katika jamii ama society, unatafuta the first solution.
Yes.
Why tuna propose sahii legalization ya bangi na nguvu zaidi ni we need a solution to our
And that's why I'm saying there are so many important things to deal with than concentrating na legalization ya bangi.
Yeah.
Hello.
No, you're not listening to me.
I am listening to you.
I am saying something. Kenya iko, uchumi wetu iko katika hali ya mahututi. Tunajaribu kuweka hata universal healthcare program.
Yes.
You cannot do a universal healthcare program usipokuwa na a universal plant, a universal medicinal plant that is available to society.
Not everyone wants to smoke bhang.
No.
Hello, hello, hello.
That's why I'm talking about the medicinal use. And again, you see, there has been a problem. The people ambaye, wale watu.
Ngoja Prophet, ngoja Prophet. Tuseme kama tunataka to deal na health, tuna universal health program. Let's see how this one is going to work out.
No, you won't get it again. The Universal Healthcare Program mara ya kwanza ililetwa katika mwaka wa 2019, ikafanywa katika 6 counties na ilifail dramatically.
Yes. Yes. Okay.
And the reason why it failed, ile kitu ambayo unaita universal sio jina tu. Ukisema universal healthcare program, una a comprehensive healthcare arrangement ambaye inamfikia kila mtu universally in the same way.
Okay. Yes.
So the proposal is this. If you want to do or to implement a universal healthcare program, lazima ukuwe na a universal product ama a universal ingredient ambayo iko available to everybody optionally at their will. And that the only one that can provide it, ambayo ina medicinal value ambayo iko vast, ni cannabis.
Okay.
That's what we are saying. That is number one on the medical end.
Okay.
On the industrial end, sai bei ya mafuta inapanda. Did you know that cannabis oil can propel diesel engines?
Okay.
Yes. So these things, it can propel diesel engines at a much cheaper price. Alafu la pili ni organic. Sasa impact katika atmosphere pia ni duni kushinda hizi zingine ambayo ni petroleum products. So while people are focusing on the smoking based on, because wengi wao ni victims of propaganda za Western countries, tobacco farms, amongst other things, tunasema there are certain things that require focus within this legalization process. So katika ile process ya kuillegalize, sasa unaangalia where do I find regulation for that majority or that minority who want to use it.
Okay. So in short, Prophet, mnasema serikali yenu mnataka kuirun kupitia kwa legalization ya bhang and then everything else itakuwa sawa.
I don't think I have said that.
That's what you're saying, actually.
Those are your words. You see, that is one factor. If you ask me about other factors, I will give you another one.
Yes. Yes, please.
The current education system ambayo tuko now is completely wrong because it is an education system that is raising knowledge consumers and not knowledge producers.
Yes. Okay.
We need people who can produce knowledge. In fact, the real reason why people go to school is to learn from processed knowledge by superior scholars, to consume knowledge from superior scholars so that you are able to produce your own knowledge. I will give you an example. Everybody talks about reading and writing. Everybody can read, but how many people can write a book?
Okay.
There are very few.
Yes.
Those are called knowledge producers.
And not everybody can read, actually. You have to go to school for you to read.
No. No. There's people who read in vernacular without going to school.
Okay.
There's people who read in vernacular languages, but they don't go to school. But you can also learn the process of reading or learn reading outside school. The main thing that we get from school is mastery of the English language and maybe Kiswahili language, because those are the two main languages ambazo tunazifunza katika chuo.
Lakini tumesema tumebadilisha mfumo, sasa tuko na CBC. So at least
Yes. Now that CBC that you're talking about,
kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
ukienda katika kitabu changu cha kwanza cha Luo Great Light of Nations, nilikuwa nimeandika that there was going to come Kitu ambayo inaitwa a skill based academic system ambayo itakuwa naangazia skills as opposed to theory.
Yes.
Iko kwa kitabu. Now what they didn't know when they started the implementation, ati hiki system nilikuwa nimekiandika, nina a whole education system ambayo tuko ready kuweka chini in terms of even comparison na ile ambayo imetolewa na serikali. A knowledge system ambayo ina include the entire society. Unajua watu hawajui that while certain communities labda watangazia vitu kama circumcision as a ritual initiation, they don't know that knowledge or schooling is the universal form of initiation. Everybody must be initiated through a school because the biggest brotherhood and family you have outside your own direct blood family is your schooling family. Your schooling family ndio the second and the most important family ambaye mwalimu pia is the second parent to those who gave birth to you. Lakini sasa tunaangalia hiyo system lazima igeuzwe. Ukiwa na watoto kama each and every primary school ikiambiwa lazima muwe na patent, each and every high school, each and every university, utapata secondary schools wana produce patents kabla ya universities kuproduce. And mkiwa mnataka kujiita eti ni nchi ambaye mmekomaa kiuchumi na kifikira, lazima muwe na patents. Kile kitu ambacho kina America, Japan, China na Germany wametushindia, patents na copyrights. Our entire education system does not focus on knowledge production. When you say, ama ukisema ati university degree ndio the highest form of qualification, na hiyo inamaanisha Yes.
Prophet, badala ya kucomplain,
I'm not complaining, it is written down.
ngoja, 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 badala ya kucomplain, kwa nini tusikuje na solutions?
Yes. I have solutions. That's why I'm telling you it is written down. And even the first step was written down in my first book. Ilikuwa imeandikwa pale, tutakuwa na this form of education system. Lakini sasa sana tunaangalia a transformation from education systems to knowledge systems.
Okay.
Yes.
Alright.
What we have now, education is a process. Knowledge is a product and knowledge is substance.
So acha tutaangalia kama CBC itaweza kugenerate ama itaitikia.
Yes. Haitaweza. Haitaweza. The way imekuwa arranged saa hii, haitaweza. Yes. Kwa sababu imekuwa arranged still to favor the knowledge consumer.
Okay. Alright.
The knowledge consumer, unajiita professor na haujaandika kitabu. Unajiita professor na hauna copyright.
Okay.
What are you professing? Sasa tunataka system ambayo mtu anasema mimi nimefika form 4, lakini I have the ability to make a radio station or to make a TV station, or I have the ability to come up with new forms of knowledge ambayo itasaidia nchi yangu hivi.
Okay.
So if each ama mashule zote zilikuwa natoa patents, tungekuwa tunapata direct economic value from our education system.
Nakubaliana na wewe ya kwamba hapa ndo kila kitu kinaanzia.
Yes. Yes, yes, yes.
Maanake kama tutaweza kugenerate knowledge, tutaweza kuunda, badala ya kuona kwamba lazima niandikwe kazi mahali, unaweza kugenerate kazi yako na all that.
Thank you. Baha, aha. Asante.
Presidential term limits.
Yes.
Na umesema si Kenya peke yake, in Africa already kumekuwa na a lot of complaints ya kwamba some of the African leaders wamekaa hapa for a very long time.
Yes. Yes. Yes.
Aha, una propose nini? Tuongeze presidential term limits?
Sana sana kitu ambayo inaitwa executive term limits.
Executive, right.
Hizo executive term limits sana sana zinaangazia two levels of leadership. The executive ambao sasa utapata katika nchi ya Kenya ni the presidency na governors, kwa sababu hao ni holders of executive power. Na hiyo inakuwa kama control measure, kwa sababu unaweza pata labda sema kama Nyanza leo. Nyanza kutoka the time of multi-party, kuna chama moja tu ndio imekuwa imeshikilia viti zote katika Nyanza ama ina control. So which means all the money that is going to Nyanza inaenda katika chama ngapi? Chama moja. Now that means that if amchange ama mageuzi chama chingine kije, utapata ni ile ile cartel ambayo imeshikilia. So term limits hupatia wengine ambao hawana nafasi leo nafasi ya kuongoza na kutoa maoni yao ama kuchangia kujenga nchi yao. Sasa term limits ni debate ambayo inafaa iletwe, watu waisikize. In fact, I think katika wale watu wameandika vitabu juu ya term limits, I think I'm one of the few who have written, na kitabu chenyewe kimekuwa quoted by scholars across the world. Iko katika internet. Ukitype tu Ogot, the push for executive time limits, utaipata. So term limits ni important kuangalia, lakini lazima kieleweke ni nini tunaangazia na term limits.
Okay.
Alafu la pili ni period of the term.
Yeah.
Sana sana unapata 5 year terms ndio popular, Lakini katika African countries zingine, kama nafikiri ni kama Senegal, ni 7 year presidential term. Zingine ni 4 years kama America. So lazima tuwe na nini na sense ambayo tunasema it is 4 years kwa sababu ya hii, ni 5 years kwa sababu ya hii, ama ni 7 years kwa sababu ya hii. Lazima kuwe na legitimate reasons ambaye tuna support term limits ambaye. Na alafu la tatu, kama president katika term yako umeongeza term limit, sasa ziwe hata ni 7 years, 7 years, itamaanisha kwamba wewe mwenyewe ambao umeleta hiyo term uweze benefit kwa hiyo proposal. Ile itoe ile selfish nini, mtu anaweza kuwa na ubinafsi ya kuangalia anajitengezea ama jitangazia kwake. Sasa those are issues lazima ziwe debated na inafaa public participation, watu watoe maoni yao wote.
Kulikuwa na proposal ya kwamba badala ya the 5 years, let's make it 7 years.
Yes, but shida hakutoa logic of changing from 5 to 7 years.
Hiyo ni sawa. Okay.
Ile logic lazima kuwe kuna sound logic ambayo inasema tunataka tubadilishe kutoka miaka 5 tuweke miaka 7 kwa sababu ya 1 2 3.
Logic yake moja ni kwamba president, by the time I settle down, 2 years are already done, so akona amebaki na 3 years.
Hiyo ni maoni yake, sababu si constitutional. Nani alisema una 2 year period ya kusettle down ama 1 year? Ukiingia katika the top seat in the country, lazima uwe ni mtu running for the presidency wasio decision ambayo una make in 2 years. Ni kitu unaanza nayo kutoka a young age, ukiwa una aspire. Everybody ambaye ameaspire, kila mtu ni mpango amekuwa nayo polepole, amekuwa akingoja opportunity ya kupursue hiyo dream yake. So by the time unachukua usukani ati wewe ni president wa country, lazima uwe na mpango ambayo utaanza the short term plan na the long term plan. Na lazima pia ujue wewe pia una expiry period, sasa utamwachia mwingine.
Okay.
Yes.
Nafikiri yale ambayo yamezungumzwa sana, Prophet, katika magazeti yote leo ni kuhusiana na demolition ambazo zimefanyika katika sehemu ya Athi River, na tunajua one of the responsibility ya serikali ni kuprotect mali ya wananchi, na watu wameenda loss kubwa sana kwa yale ambayo yameendelea katika sehemu ya Athi River.
Yeah.
Your take on that?
My take on that, shida ya ardhi na registration ya ardhi Kenya imekuwa ni shida kubwa sana. Na katika masuala ya ardhi tumeona maneno ya rushwa pia ni mingi sana across the country. Ile kitu tunaomba sana, ukifanya demolition kuwa na huruma, kwa sababu hawa wananchi ni mandugu zako. Wape time, wape notice, na iwe ni public ambayo the whole country najua. That is also a form of public participation. Lakini la pili, kama kuna wale ambao wamehusika katika rushwa hii, lazima waadhibiwe vikali sana na koti, alafu iwe funzo kwa wengine wenye tabia hiyo wasirudie. Na kama ni returning of government land, ifanyike kila mahali. Tumeona Nairobi government land imeporwa, Kisumu, all the cities in Kenya, hata Mombasa. Sasa kama ni hivyo, isiwe selective, iwe tu tunasema tunataka ku act on public land for the first one year. Tuta act on public land ambayo tumekuwa na shida from 1970 to 1980, 1980 to 1990. Every decade tunazisolve, kwa sababu huwezi solve za saa hii na kuna zile za nyuma ambao umewacha. Watu watasema hiyo ni selective justice. Sasa the issue of huruma kwa watu wako is a priority and is a sign of any leader. Katika Biblia kiongozi anaambiwa hawe ni kiongozi mwenye huruma na mwenye busara kwa watu wake. Hiyo ndio sana nitalia sana pale. Lakini kama kuna wale ambao wamefanya hiyo corruption, lazima wakuwe punished vilivyo na sheria, kwa sababu sheria iko ya kuangazia masuala kama hayo. Yes.
Alright, na tukiachana na maswala hayo, na nafikiri umejibu vizuri kabisa kwamba lazima kuwe na kuangazia sheria katika maswala yote, maanake kuna yule ambaye atasema kwamba ardhi hii ni yangu, ako na haki, na kuna yule pia naye ameuziwa labda kwa ulaghai, pia naye atasema ardhi ni yangu.
Yes. Ni yangu.
So it's a bit controversial katika haya maswala.
Yes.
Lazima tuone vipi sheria ya ardhi tutaweza kuidhibiti na kuwatoa cartels pia katika maswala ya ardhi. Bipartisan talks. Yes.
Bipartisan talks ni mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio, lakini hazi include kila mtu ama interest za kila mtu.
Okay. Roots Party mko Azimio?
Hiyo ilikuwa ni decision ya party leader mwenyewe.
Okay.
Haku consult kutoka elections. Hatujakuwa na meeting yoyote ya kudiscuss policy ama kwenda mbele. Hakuna mtu ametuita. Hizo ni decisions zake amekuwa akimake personally.
Sio kusema ati watu wana shida na Azimio, lakini kusema any decision ambayo ina bind wanachama wako lazima ukae chini nao kama part of leadership, ndio part of the public participation pia. Tuelewane, tunataka tupige strategy hii. Lakini la pili, kama sema constituency ya bangi ambayo inataka ifunguliwe na imeinvolve karibu watu milioni 7, umesikia iko included katika hiyo Azimio talks, katika bipartisan talks. Sasa bipartisan talks ndiyo ni nzuri kwa hizo chama viwili na interest zao, lakini sio necessarily national interest, kwa sababu kuna watu ambao wana shida na education system, sauti yao halipo hapo. Wale ambao wanataka reforms katika agricultural sector, sana sana kufocus on marijuana legalization, sauti lao haliko hapo. Kuna watu wengi ambao wamewachwa nje, ambao kama ni national talks lazima ziwe national talks. Kama ni talks za chama vyama viwili ambao wana interest zao both personal na corporate, hizo sawa ni zao. Nikiona Gor Mahia wakicheza na FC, mimi nitaenda nitashabikia, labda hata kama mimi ni wa Breweries nitashabikia, lakini sio lazima iwe ni nini inanihusu mimi kabisa na kuniingiza ndani, kwa sababu sauti langu halisikiki hapo.
Okay. Kwa hivyo mnasema kwamba hamukuhusishwa kama Roots Party.
Yes. Hatuja discuss na party leader.
Labda ndo sababu Justina Wamae ambaye alikuwa running mate wa Professor George Wajackoyah aliyaona kitambo akasema let me just walk out of this party.
Yes. The whole team ambayo ilikuwa Roots Party imetawanyika.
Okay.
Sio Justina peke yake, the whole team imetawanyika.
Aha.
Yes.
All right.
Yes.
Lakini bado uko Roots Party.
Bado niko Roots Party. Tukiona tukingoja ya mbele, we don't know what the future holds. Yote ni katika mkono ya Mungu na matakwa yake.
Okay. Palestina Israel nilikusikia ukiyazungumza jana mahali.
Yes, Palestine, Israel, sana sana ni kutuma rambirambi zangu kwa wale ambao wamefiwa na kusema humanity ndio kila kitu, sio religion, sio land, humanity, maisha ya kila mtu lazima tu, wewe unachunga maisha yangu na mimi pia nachunga maisha yako, and that is the way you should live.
Yeah. Yeah. Ni kila kitu. Ni muhimu sana. Yeah. Mike Nyagoka.
Naam, nitakurejesha nyuma kidogo kwa suala la masomo.
Yes.
Tuna jamaa anaitwa Brian Mwenda, sijui kama umemsikia ama umemtaja ama umemzungumzia.
Yes.
Anasema kwamba hata kama hujaenda shule na unaweza kufanya kitu ufanye tu.
Yes. Yes.
Ni kweli hivyo?
Hata kama hujaenda shule na una skill yako, lazima ufollow the right path.
Bas.
The right path. The right path. You cannot wezi pose as what you are not. Alafu uende ukarepresent watu, ingawa alishinda hizo makesi, but he did not follow the right path.
The right path.
That is all.
All right.
Hakuna mtu ambaye ana deny skills zake kama wakili. Ameziprove kotini. Hata nani Okiya Omtatah amekuwa na skills kotini kushinda wale ambao wamesomea nini uwakili, lakini yeye hajaenda kotini kurepresent client, ameenda kotini kurepresent an issue ambaye katiba imemkubalia. So that is the distinct difference, to follow the right path.
Okay.
How can our system ya education ulizungumzia awali, nimesikiza, how can it be used kabisa katika curriculum kubadilisha Kenya hasa katika masuala ya maadili, mambo ya corruption na mambo kama hayo?
Yes, yes, yes. Unajua ukiangalia katika most countries unapata education imeshikana na maneno ya kidini. Unapata Islamic universities, Christian universities, Catholic schools, Protestant schools, madrasas. Religion na masomo ni kitu moja, kwa sababu unapata kila dini ina nini, ina kitabu chake kuonesha umahiri wake katika maneno ya masuala ya masomo. Wakristo wana Biblia, Waislamu wana Korani, Wahindi wana nini Gita. So the two are combined. Lakini sasa kuioverturn, hawaangalii kama dini langu linaweza toa kitabu ambalo naliita Biblia na ni kitabu ya umahiri hivi, mbona the education system is compel kila student awe na product yake ambaye ukimaliza form 4 unatoka, nimemaliza form 4 lakini nishaandika kitabu. Umemaliza form 4 lakini nishakuwa na system ambaye inaweza kuwa na jilisha mwenyewe. One of the failings of education system ni kuona wale ambao wamemaliza, wamegraduate university, wakibeba mabango barabarani wanataka kazi kwa huruma. If the education system ina produce people who are feeble and are unable to even feed themselves, sasa hii itakuwa nini?
Tutamaliza hiyo tu.
So we must change the system from consumption of education, of knowledge, to production of knowledge.
Yeah. Right.
Tuangazie copyrights na patents, sio degrees, copyrights and patents.
Asante sana. Asante. Asante sana Prophet Gwada Ogot aka Enoch Ra.
Tutampatia producer Voke hiyo kopi ya kitabu, alafu we'll have a read ya hiyo kitabu.
Yes.
Asante sana Prophet kwa kuweza kuingia nasi.
Thank you.
Tumpatie Mike Nyagoka nafasi atupatie habari za sasa. Thank you so much for coming through.
God bless you.